Bwana Aidan, ni kama utabahatika kuwa wewe ndio mbunge, yani kwamba chama chako Chadema wakakupitisha kuwa mgombea na wananchi wa Iringa mjini wakakuchagua wewe kuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini,
Ndio.
labda Msigwa sasa hapo nafahamu kwamba nafasi atakuwa tena atarudi kwenye shughuli nyingine za kufanya.
Ndio.
Sasa labda utamsaidia vipi Msigwa kuona kwamba mnafanya naye kazi katika ofisi yako?
Kwanza jambo la msingi, Msigwa ni kiongozi mkubwa ndani ya chama. Ni mjumbe wa kamati kuu, lakini pia yule ni mwenyekiti wa kanda. Kwa maana ipi kwamba shughuli zote hizi nazozizungumza bado yeye pia atakuwa ndo msimamizi.
Kwa hivyo atasimamia kwenye ofisi yako.
Kwa hiyo Kwamba manake atakuwa anaweza kunihoji kwamba bwana uliahidi hichi.
Aya, anasema kwenye ofisi yako utampa kitengo gani Msigwa?
Kwenye ofisi yangu siwezi kumpa kitengo kwa sababu si mtaalamu.
Sio mtaalamu.
Sio mtaalamu.
Hana sifa.
Sio mtaalamu. Ofisi yangu mimi tutawapa kipaumbele wataalamu. Lakini huyu bado ataendelea kutumika kama mshauri wa kunikumbusha kwa sababu yeye ndio msimamizi wa shughuli za chama nyanda za juu kusini.
Kwa hivyo utamlipa mshahara kama mshauri au atapambana?
Huyu yani yeye hii ni tuseme tu kwamba yani kama unavyofahamu kwamba yeye ni mwenyekiti wa kanda. Tayari atakuwa kiongozi ndani ya chama. Tayari atakuwa ananisimamia mimi.
Yaani wewe ukiachana hizo nafasi ambazo tayari alishapambana mwenyewe akazipata, wewe kwamba ambao umepokonya sana nafasi yake kwa sababu umemnyang'anya tonge mdomoni na yeye ana njaa, kwamba utampa nafasi gani ili njaa isiendelee kumpiga?
Huyu atanufaika vipi kama mimi nakuwa mbunge? Nimeshaahidi kwamba mimi viongozi wangu wa chama na walipa mshahara, 30% ya mshahara wangu utaelekezwa kwa viongozi.
Kwa hivyo
Kwa kama naye yupo kwenye hilo eneo manake atanufaika. Kwa hiyo nishatangaza wazi wazi, wala sifichi.
Kwa hivyo hawa kina Mgona Kulima, kina Nyarusi, nani?
Kama ni viongozi Kama ni viongozi.
Kama viongozi. Lakini mimi namzungumzia, achana nao wengine ambao wapo kwenye mfumo ambao huo rasmi ambao unajiwekea. Nazungumzia Msigwa kama Msigwa ambaye wewe umeenda kukaa kwenye kiti chake cha kibunge pale, kwamba utampa nafasi gani Msigwa?
Msigwa kwa sasa sema ni mfumo tu wa siasa za Tanzania. Kwa nafasi ninayozungumza alionayo ya mwenyekiti wa kanda, hata ubunge kwanza hauna.
Aya, nasema achana na hizo nafasi.
Sitampa nafasi yoyote kwa sababu sio mtaalamu.
Hata kuja kukaa ofisini kwa nani katibu wako?
Hawezi kuwa katibu kwa sababu sio mtaalamu. Mimi nitakwenda kutumia wataalamu.
Kwa hivyo Msigwa hatapata nafasi yoyote kwenye ofisi yako.
kwa kweli, hatapata nafasi yoyote kwa sababu si mtaalamu.
Mtazamaji, wakati tunakwenda mwisho kabisa kwamba matukio yote haya utayapata katika channel yako pendwa ya Matukio Daima. Hii unaipata kupitia YouTube. Ukiingia YouTube kwamba tafuta Matukio Daima, ambapo zitakuja Matukio Daima 3, Matukio Daima kawaida, Matukio Daima TV na Matukio Daima Iringa. Kati ya hiyo mojawapo tu utaona pembeni kumeandikwa subscribe. Basi pale pembeni wewe nani bonyeza pale, ukishabonyeza utakuwa umejiunga na Matukio Daima.
Brother vipi? Shwari, shwari.
Hivi vipi huyu?
Brother vipi?
Bro, mimi nawe Taifa Habari. Yaani mpaka pikipiki yangu nimegomea, nimeacha kule na nyumbani kuangalia Taifa Habari.
Taifa Habari? Hii kali ya mwaka. Sasa hivi kuna kweli Taifa Habari kweli?
Brother, ndio maana hata mtoto mdogo anakushangaa. Taifa Habari kazi hii.
Taifa Habari ndio naenda kuangalia saa hizi.
Mambo ya kweli Taarifa Habari yashapitwa na wakati, hasa kwa vijana kama sisi. Na maana kwa sababu sisi vijana wenye simu hizi kama kubwa kama ya kwako hiyo, tunatembea na kila kitu na kila wakati. Kwa mfano, sasa hivi hamna haja ya kukimbia kwa Taarifa Habari ukiwa na Matukio Daima TV.
Nini Matukio Daima TV? Hiyo TV mbona mpya sijui? Inapatikana kingamuzi gani?
Brother, unapozungumza Matukio Daima hamna haja ya kuwa na kingamuzi cha aina yoyote, bali kila kitu kinakuwa katika simu yako. Kwa mfano, shika simu yako hiyo kubwa, ingia YouTube, andika Matukio Daima TV. Baada ya kufanya hivyo, tunaona hapa umeletewa kila kitu, habari zote zilizojiri, habari za michezo, utamaduni, siasa na vitu vingine kem kem kutoka ndani na hata nje ya nchi.
Kwa hiyo Matukio Daima unapata kila kitu, kila kitu na mndani.
Nakwambia kila kitu ni kila kitu kweli yani.
Nilikuwa wapi mimi na haraka zangu nimekimbia mpaka nimeacha pikipiki yangu kule.
Amesemaje? Sema Daima Matukio.
Sio Daima Matukio, ni Matukio Daima.
Kwa Nguo za kisasa zenye hadhi ya kuendana nawe. Fika Noble Collections upendeze. Collections, chaguo la wengi kwa mitoko ya tofauti. Maduka yetu yapo jengo la Benjamin Mkapa, Posta Mpya na Palm Village Mall Mikocheni kwa Warioba. Ni baada ya Sebena Jewel. Pendeza kwa bei nafuu na muonekano nadhifu, au tupigie 0754 20 83 39 au 0754 38 53 71.